Hiki kinaletwa kwenu na Airtel Money. Timiza, piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli.
Hello everybody. This is In My Shoes. My name is Wema Sepetu na utakuwa na mimi mpaka hapo tutakapofika mwisho wa kipindi hiki. Airtel, shout outs to you being the main sponsor of this show. Last week tulikuwa tuko nearly approaching my special day, my birthday, and we all know how special my birthday is. Kwa hiyo leo ndo siku yenyewe. I was hidden somewhere. So nilikuwa sitaki kujua sehemu ambayo birthday yangu imeandaliwa. Nakuja tu kuchukuliwa and nadriviwa, and then we approach my house. Naingia ndani and I find all these people, my very very dearest people.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Nilikuwa siamini. I was just in crossroads and nilikuwa sijui. I did not know what to say kwa sababu I see all these people that I love. It was just a very, very good feeling. Feeling. Kiukweli kabisa nilikuwa niko very happy. I was very, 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 very pleased.
Yaani natamani niwasalimie kila mtu mmoja nikifanya kila mtu. Shikamoo.
My place looks amazing. Yani, Mungu wangu, I don't even know how to say it.
Oh, this place looks amazing. Kama sio kweli.
I'm so like, I was just in crossroads and nilikuwa sijui.
Birthday girl, may I have your attention, please?
MC of the day ambaye alikuwa Tutu alinikaribisha so that at least I can say a word.
Naomba birthday girl, if you have anything to say to the guest.
Where's the mic?
Leo is going to be a very long day for me. Lakini kuanzia mchana, na ndio maana tunaona watu wachache. This was for my special people. Kwa hiyo ukijiona uko hapo ujue kwamba you're very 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 special to me.
At that particular day nilikuwa niko very excited, kwa hiyo nilichokuwa nataka ni just kuparty, ku have fun na watu wangu wa karibu.
Asante sana kwa Mama Sepetu kwa kunizaa. Let's just enjoy, hey? Tunyweni champagne, tulewe, yani tupate. Thank you all for coming. I love you guys so, so much. And I'm gonna pop my Dom Perignon.
Sans un regard, reine de Saba. J'ai dit Aïcha, prends tout et pour toi. Ma vie, Aïcha, si tu m'aimes.
Baada ya hapo, to my surprise, kaka meneja aliomba mic.
Habari za jioni. Mimi
Sepetu, mbona umekunja sura?
Nilikuwa sijui anataka kuongea nini. Tulikuwa tu tumesimama, my mother and I.
Nimefanya kazi na Wema kwa kipindi cha miaka 2 na ni mmoja kati ya watu ambao I feel proud kufanya nao kazi, na naamini Wema hata angekuwa anafunga leo ndoa, angetamani afunge ndoa siku yake ya kuzaliwa.
Akatoa speech yake nzuri and then akanipa zawadi ya gari. As in,
Kwa kutambua Wema jinsi anavyoipenda siku yake ya kuzaliwa na kumuonyesha ni jinsi gani Wema akiamua kukaa na kufanya kazi anaweza kaishi maisha zaidi ambayo tunaishi hivi sasa. Namkabidhi gari leo hii ambayo ni zawadi yake ya birthday.
Nilikuwa kwanza sijaamini and ilikuwa ni kweli, ilikuwa ni surprise. Alafu pia nilikuwa natamani sana gari mpya. Alafu yani hivi vitu vyote vilikuwa vinakuja all at once, yani as in I'm in the middle of not believing, I'm in the middle of confusion. Yani nilikuwa niko happy, afu sijui what to do, so I was like, oh my God. The feeling, believe me, it's unexplainable.
Martin, unaendesha Baba Levo Corolla. Umepata wapi gari? Martin, gari unaendesha ni gari gani? Aina gani gari unaendesha? Kwa nini umeleta gari?
To live this kind of a life.
Oh my God, Martin, I love it. I love it, thank you. I love it, thank you.
Tulivyorudi ndani, akashika mic, akaelezea how he got the car. Kiukweli kabisa, I must say thank you so much to my manager for being such a good manager and for caring about me.
Katika vitu ninavyowish kwa Wema ni kuwa star zaidi ya star wa Kitanzania. I wish her to go far away. Kwa kuna watu ambao wako nyuma yangu, they support me no matter what. Kwa niliwaambia I want to do something for Wema. Akaniambia it's not about enough. Wema anapenda kitu gani? Nikamwambia Wema loves that. Let me be honest. Nilikuwa nataka kumpa iPhone 6 kashaipata. Nimepita kwa watu, naomba niwe mkweli, kwa watu mbalimbali nikamwambia gari ambayo nahitaji. Kwa kila mtu amekuwa ananipa kila anachoweza kuweza kufanikisha kuipata.
Wema ni mtoto wangu wa mwisho. Wema amepata matatizo katika Miss Tanzania wote. Wema amepata matatizo ya kuandikwa kwenye magazeti, kutukanwa, kudhalilishwa na kila kitu. Anaposemwa Wema nasemwa mimi. Martin amesemwa mengi, lakini leo amenielewa na mimi nimemuelewa. Ninajua kwamba Martin atamfikisha Wema ninakotaka mimi. Wema, I love you so much.
I love you more, Mama. I love you so much. I love you from my heart. The most touching part of my birthday was when my little nephew na my little niece na wao pia wakawa na zawadi ya kunipa, and they gave out such nice speeches.
I wish Auntie Wema the good happy birthday. And my present to you, because I do not have that money, I give you my hugs, I give you my blessings. You are the best auntie in the whole world, I can say with my heart.
You wait for me right there. Oh, baby. Come here.
Wewe una nini mwenzangu?
I'm a blessed auntie, eh? I am a blessed auntie to have these two, hey? Aya, na Sasha, speech yako.
Auntie Wema happy birthday. Then I bring for her meet Hannah Montana.
What to Hannah Montana?
After that, moving along, siku ilikuwa ndo kwanza inaanza, the night was still so young, everybody's getting happy.
Had variety of cakes. I said I wanted a sweet corner and I got a sweet corner. I wanted like 10 cakes and I got more than 10 cakes. Kwa hiyo I was very very happy. Kulikuwa kuna cupcakes, kulikuwa kuna cookies, kulikuwa kuna vitu vingi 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 sana.
Happy birthday to you. Kata keki tule. Kata keki tule. Kata keki tule. Kata keki tule.
Baada ya kwenda kukata keki, nikamwita mama yangu kipenzi, my mumumu, my one and only. Akaja nikamlisha keki and nikawalisha wageni waalikwa waliokuwepo, my special people, dada zangu, rafiki zangu, ndugu zangu. Then after that, watu wakaendelea kuenjoy, watu wakaendelea kuparty na nini.
Tena dadi ukitoka na nyuma naingia, ananiwekea bando na pesa.
And then ikaja sehemu ya zawadi, watu wakatoa zawadi. I must say that night nilipata pesa nyingi sana kwa sababu watu walikuwa na chop tu, people were just chopping money.
Oh, this is nice. Thank you, baby.
Hey. Hey, hey, we. Tunazihesabu wale mnaokota tusizione. We, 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 we. Rifat, Rifat, Rifat.
We, twende. Huyo ni mtoto wa nani vile?
Hey. Ndiyo mani. We Lulu, tarudi nyumbani kweli?
Leo hizo pesa hizo.
We. We, aenda peji ya pili.
Lulu.
We Lulu we.
Yaani hujatoka tu.
We Lulu we.
Jamani, hujatoka tu.
We Lulu. We Lulu we.
Jamani.
We maangalia pesa zako.
Jamani, Abeda na.
We. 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 Weka heshima.
Mimi nikiwa mama na wakina mama wenzangu, narudi kwenye mila na desturi za Waafrika. Sina kitu chochote cha kumtunza isipokuwa nataka kumuenzi kwa heshima na mila na desturi za Waafrika.
So enough, mama. Nyingi mpaka zinanielemea.
Nimeshachoka na magazeti na naomba magazeti yaendelee kusema. Yatasema, yatasema, hata kama nikizungumza hawataweza kunielewa.
Lakini naomba mlioko hapa mjue kwamba sipendi kama Wema anavyoitwa jina lake Wema, anatukanwa, anadhalilishwa, anasemwa. Mnaona kwamba naona raha, sio ni raha hata kidogo. Lakini Wema ameshakuwa mtu mzima, atabadilika na anajua makosa yake anayoyafanya, atajirekebisha.
Nilikuwa niko so happy, and yes, Moe was running through my system, and nikawa tu most of the time I'm just with the microphone, I'm speaking my heart. Kiukweli that night I felt blessed, and I kept saying it to people kwamba I feel very blessed, and hey, I am blessed.
I am very proud today, and I'm right here standing in front of all of you people, and I am saying I am blessed. Yani niko blessed. Kwa kweli nimebarikiwa. I swear to God nimebarikiwa. Kabisa kabisa na Mungu nimebarikiwa. Mama, asante. Thank you, mama. Thank you so much. Thank you, thank you so much. Thank you so
Ugeni ukaingia, ugeni fulani ambaye naweza kusema kwa usiku huo ulikuwa ni ugeni ambao kidogo uko una nguvu. Alikuja mama mkwe wangu and
Mama, umeme unikabidhi. Hey, I got
alikuwa ameagizwa na Chibu kwa sababu kwa usiku huo Chibu alikuwa hayupo. Kwa hiyo akatuma familia yake. It was really nice. I really appreciated kwamba walikuja and they were with me.
Ya pili, ya pili, ya pili.
Ni zawadi kutoka kwa Chibu. Amempa mama yake I present, ailete kwa mkwe wake. Mama huyo mama, mama huyo mama, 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 mama huyo mama huyo mama, mama huyo.
Ile tuliona pale mbele nyingine ile nyeusi imetoka kwa baby. Imetoka kwa baby. Na kuna zawadi nyingine zina Mungu wangu na champagne kama 7. Okay, thank you.
Wale wambea wote, mafitna wote, mafisadi. Wanasikia. Mimi ndo naitwa Sandra Sami aka Mama Dangote, ndio mkwe wa Wema. Mimi namuitaga chizi langu, mshikaji wangu, rafiki yangu, sepenga wangu. Movie bado ina nini?
Kuanzia pati inavyoanza simuoni toto. Pati inaendelea simuoni toto. Pati imeenda imefana simuoni toto. Kumbe toto alikuwa yuko busy na zawadi eti ya dadi. Eti anataka kunitenga mimi. Aanze eti kuendelea kwa kina Chibu kwa sababu eti yeye kaoa. Sema sijamlaumu sana, ila amesema kwamba ana zawadi yake. And I don't know what this zawadi is. Kwa sababu tokea ndani ananiambia, mama, mama, nina zawadi yangu. I'm like, okay. Keki nimeshaiona hapa imekuja. Kwa hiyo ni keki toto. Oh my God.
And thank you all so much because you all made my night a blessed night, a beautiful night, a night to remember. Sitoweza kusahau. It's a wrap, hey? Until next week, ambapo tutakutana right here, same place, same time, only on East Africa. Shout out to Airtel being the main sponsor. I love you all. Peace.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Airtel Money. Timiza, piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli.